Bwana mtazamaji wa Global TV Online, kama unavyoambiwa tuko kwenye hii taharuki kubwa ambayo imetokea hapa ya ajali ya moto ambao umeteketeza baadhi ya bidhaa na mitambo ya kiwanda hichi cha Jambo ambacho kipo huku Vingunguti. Ngoja tuongee na dada hapa au mama hapa tuweze kuzungumza mawili matatu kuweza kujua nini hasa chanzo cha hili tukio. Habari yako?
Nzuri.
Kwanza tungetamani kufahamu unaitwa nani?
Mimi naitwa Leila Banji.
Ndio.
Ilikuwa ni majira ya saa 5:30, nilikuwa napita hapa, natoka mjini. Nilianza kuona moshi mkubwa ukiwa umetanda nikiwa maeneo ya Tazara. Kwa hiyo nilikuwa na wadogo zangu nikamwambia mbona hii sio hali ya kawaida? Wakasema dada, labda utakuwa unachoma matairi. Nikamwambia hapana. Hem, tuendelee tupite njia ya Vingunguti. Kwa hiyo tukapita njia hapa, tulikuwa tunakuja. Kila tukija tunaona moshi unazidi. Baadaye tukaona moto. Nikamwambia nishusheni hapa. Nikashushwa nikaingia hapa. Nikakuta tu wafanyakazi ndio wanatoka huko kwenye hali ya taharuki, nikawapoza, nikaambia wakapoa. Lakini kitu cha kwanza nilichokifanya wakati wale wanaendelea kutoka nje, nilimpigia regional fire officer Afande Mgisha, na within 5 minutes zilifika fire tatu gari na kuzima moto. Lakini kama unavyoona moto ulikuwa umeshakuwa mkubwa sana. Lakini pia tulimjulisha RPC ambaye staff officer alikuja hapa sasa hivi yupo, RCO yupo hapa, Buguruni polisi wako hapa na stakishari kwa ajili ya kuweka hali ya usalama wa eneo ili pia na kulinda mali za watu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.